Marehemu ana mjane aliyemwacha hapa ambaye amezaa naye mtoto mmoja, lakini ana watoto wengine ambao alizaa nao. Kuna mwanamke alizaa naye, alikuwa mkewe, alimuoa lakini walitengana, ambaye naye alizaa naye watoto wawili. Kuna mwingine naye alizaa naye tena watoto wawili. Kuna mwingine alizaa naye mtoto mmoja. Kuna mwingine tena alizaa naye mtoto mmoja. Kuna mwingine naye alizaa naye mtoto mmoja. Kwa hiyo ukija kuhesabu hapo unapata.
Siku ya leo imetokea taarifa ya msiba wa muigizaji nguli kwenye Bongo Movie anayefahamika kama marehemu Mohamed Fungafunga. Lakini hapa tupo nyumbani kwake, ndiko ambako alipozaliwa, na tupo na kaka, na mdogo yake, samani, mdogo wake marehemu. Atatufahamisha kidogo mpaka umauti unamkuta marehemu, kama alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wote. Mzee, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo. Pole sana kwanza.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapokuwa kapanga hakuna wa kupangua.
Ili ujitambulishe majina yako na utuelezee kile ambacho kimetokea.
Sawa sawa, mimi naitwa Twaha Bakari Fungafunga. Leo asubuhi nilipokea taarifa kwamba bwana mzee Mohamed Bakari Fungafunga ametutoka. Na taarifa hizi nilipewa na mtoto wangu ambaye ni mwanawe yeye, ambaye ndio aliyokuwa naye huko Mkuranga. Kwa hiyo bwana Mohamed Bakari Fungafunga siku za nyuma, yani siku ya Jumatatu ya wiki iliyopita, lilitokea tatizo kwamba alisafiri kiusanii kwenda Lindi. Sasa alipofika kule Lindi akapatwa na matatizo ya stroke, maanake alianguka. Kwa hiyo aliyekwenda naye ni bwana Sululu. Kwa hiyo ikabidi wamsaidie, wakampeleka hospitali ya kwanza. Walipotoka wakampeleka hospitali ya kwanza, wakampeleka hospitali ya pili. Kwa hiyo kufika kule akapata huduma. Kwa hiyo alipopata huduma wakamrudisha mpaka Mkuranga kwa mtoto wake. Kwa hiyo alipomrudisha Mkuranga kwa mtoto wake akawa anaendelea na kutumia vidonge. Lakini juzi hali ikawa si nzuri tena, tukampeleka hospitali ya Mkuranga. Kufika pale Mkuranga wakachukua na vipimo vingine, wakasema amegundulika ana sukari. Kwa baada ya kugundulika na sukari, kwa hiyo ilibidi lifanyike tukio la kwamba walitushauri kwamba kama mtajaliwa heri basi mfanye taratibu za kwenda kumpiga skani ili kujua ana tatizo gani. Basi tukawaambia hamna shaka tutafanya hizo taratibu husika. Lakini ndio Mwenyezi Mungu akupenda, wakati tuko katika maandalizi hayo, leo hii ndio ametutoka. Kwa hiyo hatuna cha kufanya kwa sababu Mwenyezi Mungu naye ameshaamua ya kwake. Tumejitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, lakini Mwenyezi Mungu naye amemuhitaji. Kwa hiyo hilo ndio lililotokea.
Mpaka mauti unamkuta aliko hospitali gani tena?
Mpaka mauti inamkuta alipita hospitali ya Mkuranga, alikwenda mara moja pale kwa ajili ya kufanya uangalizi wa kutambua ana tatizo gani. Kwa hiyo tulipofika pale ndio wakasema amegundulika tena ana sukari.
Marehemu ni ana mashabiki wengi sana, pengine watatamani kujumuika na nyie katika maombolezo haya, tuseme kuja kumuaga marehemu. Pengine msiba upo wapi labda?
Msiba huu upo Mkuranga. Mkuranga ni kwa mtoto wake, tumekubaliana kifamilia kwa sababu hapa kwake kule kwake, lakini wazee wakaamua kwamba tutafanya taratibu zote kule alipotokea, Mungu alipomchukua tutakuja naye hapa panapo majaliwa siku ya kesho saa 4 asubuhi, panapo majaliwa hapa ndio tutamuhifadhi. Baada ya kumaliza taratibu hizo tutarudi tena Mkuranga kwa ajili ya kuja kumalizia zile taratibu za tatu.
Sawa, mimi niwape pole tena, lakini kama una chochote pia cha kuzungumza katika kipindi hichi hapa.
Ndio kipindi hichi mimi nasema tu kwamba Mwenyezi Mungu amemchukua Bwana Jengua, na Bwana Jengua ni msanii mkubwa katika Tanzania hii, anatambulika ni muda mrefu, na Bwana Jengua amefundisha vijana wengi katika tasnia hii. Kwa hiyo vijana wengi huwa wanamjua na wanamfahamu, na wengi wao wapo karibu naye. Ila wengi wao nadhani hizi taarifa wengine walikuwa hawakuzipata kwa sababu tukio lenyewe lilitokea ghafla. Hasa kwa kutokana na chombo cha habari hichi basi waweze kulitambua hilo limetokea. Lakini ninachosikitika mimi kwamba yeye ni msanii wa muda mrefu, na kama ni msanii wa muda mrefu katika tasnia hii, kwamba kuna binadamu mmoja alisikika akawa anatangaza kwamba Bwana Jengua amefariki, na katika kufariki Bwana Jengua alifariki kwa ajali ya gari iliyomtokea. Kwa hiyo bwana akajifanya yeye kama mwandishi wa habari akaongea swala kama hilo, wakati lile tukio lilikuwa si sahihi, na mimi nikapata usumbufu kidogo wa simu kupigiwa, na mpaka wasanii wengine baadhi walinipigia kuniambia kwamba sisi tumepata taarifa kwamba bwana mzee Jengua amefariki, ni kweli? Nikamwambia hizo si kweli. Wakasema wamepata habari katika mtandao. Kwa hiyo mimi lengo langu na mazumuni yangu na shauri tu serikali izidi kuendelea Kuwashikilia watu kama hawa ambao huwa wanaharibu tasnia, kwa sababu wanatangaza vitu ambavyo si sahihi. Kwa sababu ili ukipate kitu sahihi, kama wewe mwandishi ulivyoweza kuja hapa ukaniambia unahitaji kunioji, nikakwambia sawa, swala hili la kifamilia sitokataa, lakini inabidi niongee na familia yangu na mzazi wangu, nimwambie kwamba kimekuja chombo cha habari ili nitoe habari ambayo iliyokuwa sahihi, ili hata ukiitoa unaipata kwa muhusika, kwa sababu mimi naitwa Twaha Bakari Funga Funga. Sasa ukiangalia yule anaitwa Muhammad Bakari Funga Funga. Kwa hiyo habari sahihi imetoka kwa mdogo wake aliyozaliwa naye baba mmoja mama mmoja, na hapo umekuja, huu ndio mji wa bwana Muhammad Bakari Funga Funga alipozaliwa ndio hapa. Sasa kama utamsikia mtu mwingine yeye anasema yupo katika familia ya Funga Funga, alafu anaongea vitu vingine visivyoeleweka, kwa kweli si sahihi. Mimi naomba tu vyombo vya wasanii ambao huwa wanahusika na swala hili waliangalie, kuliangalia ili wasichekelee. Wanapoona mtu anatangaza habari ambazo zile habari si sahihi, basi wao inabidi wawe na uchungu kumfuatilia yule mtu na kumkamata na kumpeleka sehemu husika ili aweze kuchukuliwa hatua, kwa sababu hawa wenyewe nao wanaiharibu tasnia, kwa sababu wengi wasanii katika tasnia hii wako vizuri, wana ushirikiano mzuri, tunaona wengi huwa wanashirikiana katika masuala ya misiba inapotokea, lakini swala la mtu kutangaza swala la msiba wakati yule mtu hakuhusu na hujapewa taarifa zozote na hujui chochote, kwa kweli hichi kitakuwa si sahihi. Ninachoomba mimi kwamba walioguswa na mzee Jengua kwa swala hili, waliolisikia, kama walisikia kuna mtu alitangaza mambo haya, basi wao wafanye ushirikiano kumtafuta yule mtu, ikiwezekana akamatwe, afikishwe katika vyombo vya sheria, ili iwe msaada kwa wengine ambao nao ni wasanii, yanaweza akaja kuwakuta kama haya, wasichekelee.
Sawa. Nafikiri umesikika vizuri kabisa mzee Twaha. Labda nikuulize swali lingine. Marehemu ameacha mjane, ameacha watoto wangapi?
Marehemu ana mjane aliyemwacha hapa ambaye amezaa naye mtoto mmoja, lakini ana watoto wengine ambao alizaa nao. Kuna mwanamke alizaa naye, alikuwa mkewe, alimuoa lakini walitengana, ambaye naye alizaa naye watoto wawili. Kuna mwingine naye alizaa naye tena watoto wawili. Kuna mwingine alizaa naye mtoto mmoja. Kuna mwingine tena alizaa naye mtoto mmoja. Kuna mwingine naye alizaa naye mtoto mmoja. Kwa hiyo ukija kuhesabu hapo unapata sasa ni yule ambaye alizaa naye mtoto mmoja. Na huyu mtoto ana umri kama mwaka mmoja na kitu hivi.
Mimi nafikiri ni kuache sasa na nikupe pole tena, nikuruhusu uendelee na majukumu mengine.
Inshallah mimi nashukuru na nashukuru chombo cha habari kilichokuja, kwa sababu kimekuja kwa adabu na heshima. Mmekuja, nimewakaribisha, mmeniambia bwana mzee, sisi tumetoka chombo fulani. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kumuhoji msanii ambaye msanii ni msanii mkubwa na ni msanii maarufu. Nilipowajibu kwamba hamna shaka, nisubirini ili niweze kumwambia mzee wangu mimi ili aweze kutoa ruhusa, kwa sababu naweza nikatoa ruhusa akatokea mwingine naye akaeleza tofauti. Kwa hiyo ikawa tunapingana. Mliweza kunielewa, mkuchukua hamaki, kwa sababu ingekuwa mwingine angeanza kuchukua hamaki kwamba unatukimbia hautaki kutupa ushirikiano, lakini nyinyi mlinielewa mkasema basi sisi tunakusubiri mzee kafanye taratibu husika, tutakuja kuongea. Kwa hiyo na mimi hilo nashukuru, lisiwe kwa mzee Jengua tu likaishia hapa, basi liendelee na kwa wasanii wengine pindi Mwenyezi Mungu atakapojalia kuwachukua siku yao na muda wao ukifika. Lakini nilichokuwa na shauri kwamba kilichokuwa kimeongelewa hapa basi kiende sahihi, kisiongezwe tena kikaenda vingine, kwa sababu wewe ni mwandishi, umekuja hapa umenioji. Kwa hiyo niliyoyahoji mimi haya nadhani yameelezwa na yameeleweka. Kwa hiyo na mimi nashukuru kwa msaada wako.
Asante sana.
Asante.